And as KTN's Tobias Chanji reports, the very same hurdles that have derailed efforts to unite the region since independence are standing in the way of current efforts. Take a look.
Another election cycle is around the corner, and as is the norm, the big boys are scrambling for the over 1.7 million votes from the coast region.
Pesa ambayo ingekuwa kwenye hazina ya serikali kutumika kwa upande wa maendeleo inaingia kwa mfuko ya watu ya binafsi. Unakuta mtu saa ile ambayo yeye anaingia ndani huko, yeye ni mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja, miaka mbili, amefura kama kupe.
Badala ya kujaribu kunitafutia makosa, marafiki zangu, tafuteni ile mnatafuta kwa polepole. Mimi ninajua hiyo kelele yote mnafanya, mnatafuta endorsement ya kutoka Rais Uhuru Kenyatta.
Tafadhali, mawili, tuheshimu rais wetu, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, mpaka wakati atamaliza term yake, si ndio? Tumwache atufanyie nini? Kazi. Ikifika 2022, sio ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi watu wa Taita Taveta tunajua vile mtafanya, unajua vile kunyorosha hiyo njia, si ndio?
Bigwigs coming in and out of the coast region, and the bottom line is very simple. It's the number of votes that they are looking for.
Political analysts are now drawing parallels between the current divisions and events that happened in the 1960s when the coastal leadership was also split into three factions surrounding Sharif Nasir, who formed the Mwambao United Front, Salim Balala, who later served as an assistant minister for finance in President Jomo Kenyatta's government, and Ronald Ngala from the Mijikenda community, who headed the third group under the Kenya African Democratic Union, KADU, which although pro-Kenya, preferred a federal or Majimbo system of governance.
Aliyetuzaa ni Mboze, Matezi na Muyeye, na ndio sababu tuko pamoja na sauti yetu ni ile ile, msururo wa arithi wetu Mzee Ronald Ngala na wale kina Robert Matano.
Wakati umefika wa sisi wa Mijikenda kuweza kujinyasua kwenye minyororo ya kudandia vyama vingine. Sisi wa Mijikenda tulikuwa tuna vyama vyetu kabla hata ya uhuru. Nafikiri Kenya nzima inaelewa hilo.
Eventually, all three factions folded and joined KANU because it is argued they were both at the mercy of political leaders from other regions.
Ilikuja mfumo wa kuwa chama kiwe kimoja cha kitaifa.
Little has changed in present-day Coast. The number of non-native votes has been on the rise in Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, and Taita Taveta, which has left leaders under the mercy of national parties. Forming a coast-centric party has also been seen as a ploy used by leaders to corral voters and later trade them to national leaders in exchange for senior posts in government. In 2006, Ministers Chirau Ali Mwakwere and Maurice Dzoro rallied the region behind Shirikisho Party before switching their allegiance to President Mwai Kibaki's Party of National Unity. Apart from Shirikisho, other parties are KADU Asili and Umoja Summit.
Hiyo ni wazi kwamba kama ni muungano wa aina yoyote, kama vile walivyoungana vyama vya Western, kama walivyoungana na bado sasa hii miungano inaendelea. Sisi kama KADU Asili tunataka coalition, hatuwezi kufanya maja ya kuua vyama, kwa sababu kama ni maja tungekuwa tulifanya na Jubilee na tulikataa ya Jubilee. Tulifanya na ODM ile wakati ni inaitwa CORD, tulikataa hizo.
This is basically about representation. The coast people want to represent themselves. Currently, they are represented through Jubilee Party, they are represented through ODM, they are represented via very many different vehicles, including Wiper.
Fast forward to today, and three coalitions are already forming around Mombasa Governor Hassan Joho, Kilifi's Amason Kingi, and Kwale's Salim Mvurya. Kingi and Mvurya are from the larger Mijikenda community.
Joho has pledged his loyalty to Orange Democratic Movement ODM leader Raila Odinga, even as he seeks to become its next presidential candidate, while Kingi insisted there is need for a Coast party. But a secret meeting between Kingi and Mvurya last Sunday before meeting Raila has left tongues wagging.
Sisi kama Kilifi, kama Pwani, tutakutana meza ya kitaifa, manake huko ndiko tunakuja. Mtapaa na mimi hamtapaa.
Mimi ni noma, na kama ni noma, hapa ndio headquarter. Kama ni mbaya, hapa ndio nini? Headquarter. Tutatembea nchi, tutatembea nchi tukiuza sera za kueleweka, sera za msingi za kueleweka, my friend.
There's also the issue of shifting political tides in the region, with the immense support that Raila enjoyed in 2017 threatened by, among others, Deputy President William Ruto and KANU Chairman and Baringo Senator Gideon Moi, both of whom have been making inroads into the region.
Katika hii serikali yetu hivi sasa ODM tuko ndani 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 kabisa.
Wale ambao ni vidudu mtu, wale ambao ati wanataka kugawanya pwani waitoe katika kikapu cha chungwa. Pwani itabaki katika kikapu cha ODM. Kwani utajua?
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
And that's where we leave it on Checkpoint this evening. Thank you so much for watching. Have a good week. I'm Lindah Oguttu.